Sherehe za Madaraka katika kaunti ya Garissa, wenyeji wakijitokeza kwa wingi. Hapa usalama ukipewa kipaumbele ili kukabiliana na yeyote aliye na nia ya kuzua rabsha. Maafisa wa usalama wakiandaa gwaride la heshima kwa siku hii maalum. Gavana wa kaunti hiyo Nadhif Jama akiongoza viongozi wengine katika kushinikiza serikali kuondoa amri ya kutotembea nje.
Curfew tunataraji kwamba itatolewa hivi karibuni na kabla ya Ramadhani.
Swala ambalo limetiliwa mkazo na viongozi wa Wajir ambao wametishia kufanya maandamano iwapo haitaondolewa.
Inatuumiza sisi, hakuna security ina improve kwa vile tunaona Al-Shabaab inaingia sijui wapi, kila mara ina terrorize watu, inaua watu na haizuii.
Eneo la Voi, wenyeji pamoja na viongozi walisusia sherehe hizo, huku mkuu wa wilaya ya Voi Hamasi Vigoho akikashifu hatua ya viongozi hao. Sherehe hizo zilihudhuriwa na mbunge wa Voi miongoni mwa watu kadhaa, iliendelea kwa muda mchache.
Kuna chochote kimeandaliwa kama zamani tukiwa wadogo tu tunaona kama mbuzi nini twigas kutoka KWS wanakatwa, watu wanakuwa wakichoma sideways kule. Kwa hivyo watu watakuwa na morali leo kuna chakula.
Katika kaunti ya Nyandarua, wenyeji wamehimizwa kuchunguza wale wanaodai kuwatafutia vijana ajira katika mataifa ya ng'ambo ili kuzuia visa vya vijana kuingizwa katika vikundi vya kigaidi.
Jiulize kama unaambiwa unapewa kazi, then ati lazima ubadilike dini ndio upate hiyo kazi. Lazima ujiulize ni kazi gani hiyo requirement yake ni dini.
Wazazi ambao watoto wao wamepotea, tunaendelea kuwaomba na kuwahimiza ya kwamba waambie hawa watoto warudi nyumbani, tujenge taifa.
Wazee katika kaunti ya Nandi wakiwa katika mstari wa mbele katika kuwatumbuiza wenyeji na nyimbo za kitamaduni walizoimba nyakati zao. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.